Yaliyoliwa ya kiroho, yaliyoliwa ya kimwili, yote tunarejesha. Kuna jambo ninasema, unapokuja kwenye madhabahu ya urejesho, tega sikio lako usikie vizuri. Hawa watu wanaposema urejesho wanamaanisha nini? Ninaweza nikahubiri hapa dakika 40, naweza nikahubiri hapa dakika 20, sijagusa habari ya madhabahu ya urejesho, lakini ukiipata sauti yangu, ukiinasa sauti yangu, ukaenda nyumbani ukatulia, unaisikiliza, utaona ujumbe wa urejesho ukimiminika kupitia madhabahu hii, kwa sababu ni madhabahu ya urejesho. Bwana asifiwe. Uko hivyo unavyolia leo, unalia kiwango hicho unacholia leo kwa matumizi mabaya ya jana, na ukibaki kama ulivyo, ukiendelea kuiogopa hali kwa sababu ya hali halisi unayopitia leo, utajikuta unalia tena leo kwa matumizi mabaya ya leo. Hawa watu wanafuta kitu ninachosema. Bwana asifiwe. Kesho ya mabadiliko, kesho ya mabadiliko tunayoitamani, kesho ya mabadiliko tunayoiendea inahitaji, sikia, kesho ya mabadiliko, kesho ya utukufu, kesho ya furaha na amani tunayoitamani inahitaji maarifa. Maana Suleimani anasema yote huelekea kwao waliopata maarifa. Yote huelekea kwao waliopata maarifa. Kesho ya mabadiliko, kesho ya matumaini mapya unayoitumainia, kesho ya tofauti, kesho ya furaha tofauti na leo ya kilio na jana ya kilio uliyoipita. Nasema hivi, kesho ya mabadiliko yako inahitaji maarifa na mipango mizuri. Uwe na maarifa, uwe na mipango mizuri kwa ajili ya kesho yako, na uiweke katika utendaji, uiweke katika utendaji. Nasema maarifa kujumlisha utendaji mzuri kujumlisha utayari, uthubutu wako leo, kwa pamoja vitakuletea kesho unayoitaka, vitakuletea kesho iliyobadilika, vitakuletea kesho ya amani, kesho ya furaha. Kama mtu mmoja ananielewa, nipungie mkono namna hii katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe, haleluya. Kesho ya mabadiliko, kesho ya mafanikio haiji hivi hivi, haitakuja hivi hivi, haitakuja kwa mawazo ya jana ya kushindwa shindwa uliyokuwa nayo, ukadhani kesho ya furaha, ukadhani kesho ya utajiri wako itakuijia ikakudondokea kama tone la mvua linavyotoka juu kukudondokea. No, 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 no. Kuna jambo lazima ufanye. Aha. Alafu ukiwa na mpango mzuri, unaelewa nimesema nini? Ukiwa na mpango mzuri, utendaji mzuri, na uwe na utayari. Uwe na utayari, uwe na uthubutu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema kesho ya mabadiliko, kesho ya mafanikio tarajiwa haiji yenyewe. Lazima, sikia hili linaweka, lazima tuweke gia. Lazima tuweke gia ya kwenda mbele Baba, lazima tuweke gia ya kwenda mbele. Haleluya! Unajua, ukikaa kwenye gari ukawasha gari na gari umeiweka silence, hujaweka gia, gari itaunguruma, na hata ukikanyaga accelerator mpaka chini utaona gari inalia mlio mkubwa, injini inazunguka inautoa mlio mkubwa, lakini gari haitaenda.
Gari haitaenda mpaka uweke gia. Angalia, na kuweka gia, kuna kuweka gia mara mbili. Sikia vizuri, unaweza kuweka gia ya kwenda mbele kama unatumia automatic, kuna drive na kuna reverse. Unaweza ukadhani umeweka drive, kumbe umeengage reverse. Badala ya kwenda mbele utarudi nyuma. Sikia, ili tuyafikie maisha mazuri tunayotamani, ili tuyafikie maisha ya utukufu tunayotamani, ili tuifikie amani na furaha tunayotamani, lazima tuweke gia ya kwenda mbele. Lazima tuweke gia ya kwenda mbele, na huko mbele ndiko tutaikuta amani ambayo hatuna leo. Huko mbele ndiko tutaikuta furaha ambayo hatuna leo. Huko mbele ndiko tutaona upenyo ambao hatuna leo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Vinginevyo ikiingia gia ya reverse, hey, huko nyuma hatukuona wema. Huko nyuma hatukuona utukufu wa Mungu sisi. Unajua, wacha nikupe mpango wa Mungu. Wacha nikupe mpango wa Mungu. Unajua sijasahau kwamba nilikupa theme verse. Ninajua kuna jambo ninaongea na wewe. Angalia, angalia Suleiman anasema kitu kwenye Mithali. Napenda sana neno hili. Mithali sura ya 4. Katika kitabu cha Mithali sura ya 4, hey. Kwenye Mithali za Suleiman, Suleiman anasema jambo la ajabu sana hapa. Mithali sura ya 4, nisome huu mstari wa 18. Biblia inasema, bali njia ya wenye haki, sikia, njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo.
Amen.
Ikizidi. Sikia anasema pole pole, ikizidi. Ikizidi. Ai, kuna mtu ninaongea naye. Nasema hivi, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo. Njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo. Haikomei kwenye kung'aa tu, inazidi, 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 inazidi. Am I preaching to somebody? Bwana asifiwe. Ay. Sikia kitu ninachosema. Wema kwa mwenye haki ukija unazidi. Unazidi. Tena unazidi. Haukomei pale, haupigi mark time wala haubackslide. Nasema uponyaji mbele za Bwana ukianza unaendelea, unaendelea. Nasema hivi, utajiri njia yako ukija, utajiri njia yako ukija, unaendelea, unaendelea, haupigi matai wala haubackslide. Bwana anasema yeye anakamilisha alilolianzisha. Hakuna jambo analolianzisha asilitimilize. Ndio maana nimekwambia mtu aliyeipoteza jana akilalamikia leo ataipoteza kesho akilalamikia leo.
Amen.
Mtu aliyeipoteza leo akiilalamikia jana ataipoteza kesho akiilalamikia leo. Lakini unayo leo mkononi mwako unayoweza kuitumia kubadili mambo completely kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna mtu ninaongea naye, unaweza kuitumia leo na nuru yako ikaangaza kutoka leo. Nasema jambo, unaweza kuitumia leo yako ulio nayo mkononi. Nilisema nyuma pale, naomba nirudie. Jana imepita, hatuna cha kubadilisha katika jana, hatuna cha kufanya katika jana, lakini tunayo leo mkononi mwetu. Leo tunayoweza kuitumia vizuri ili kuibadilisha kesho, ili kesho yetu isiendelee kuwa ya kilio kama ilivyo leo. Bwana asifiwe. Njia ya mwenye haki wa Mungu ni kama nuru ing'aayo. Angalia, jua linachomoza asubuhi, nuru ya jua inaanza asubuhi mapema. Bwana asifiwe. Wakati huo unaweza ukaliangalia jua hivi upendavyo, kaliangalia tu ukaenjoy kuliangalia, unaona ni la round namna hii, ni jekundu linapendeza, ukaendelea kuliangalia, linachomoza alafu linaingia kwenye mawingu fulani, linachomoza, ukaendelea tu kuliangalia, lakini hiyo nuru inaendelea kung'aa. Asubuhi utaliangalia, saa tatu tatu utaliangalia kwa shida shida, saa tano tano ukiliangalia sasa, saa 6 sasa huwezi kuliangalia, saa 7 lo, huwezi kuliangalia. Kuna kitu ninasema, mpango wa Mungu ni kwamba Baraka zinapoanza, Bwana asifiwe. Hicho ndicho Yeremia anasema. Sijapotea, nilikwambia niko kwenye theme verse yangu. Hicho ndicho Yeremia anasema kwamba ijapo mwanzo wako unaweza kuwa mdogo, lakini mwisho wako, Bwana asifiwe. Sijampata mtu anayeweza kupiga makofi kwa ajili ya hili. Haleluya. Hicho ndicho Ayubu anasema. Hicho ndicho Ayubu anasema. Mimi namaliza tu ujumbe wangu nikisema hicho ndicho Ayubu anasema katika sura ya 8 mstari wa 7 anasema tena, ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Bwana asifiwe. Lakini huo mwisho wako wa kuongezeka sana, huo mwisho wako wa baraka nyingi unategemea matumizi mazuri ya leo ambayo Mungu ameiweka mkononi mwako. Mabadiliko ya maisha yako kesho yanategemea matumizi mazuri ya siku yako ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nimesema lazima tuweke gia ya kwenda mbele. Huko mbele ndiko tutauona utukufu wa Mungu wapendwa. Huko mbele ndiko tutakakokutana na nguvu za Mungu wapendwa. Huko mbele ndipo tutakapouona wema ndani ya familia zetu wapendwa, wema tulioutamani kwa muda mrefu, amani tuliyoitamani kwa muda mrefu. Pindi unapopokea haya maarifa ya Bwana, pindi nguvu za Mungu zinapodhihirika kwenye maisha yako, hapo ndipo haki yako inapoanza kung'ariza njia yako. Toka asubuhi mpaka saa 4 watauona huo wema wako. Ikifika saa 6 mpaka saa 8 wala hutataka kutembea wauone wema ambao Mungu ameuweka njia yako. Kila ulipo huo wema utavuma, kila ulipo hayo mafanikio yako yatavuma, kila ulipo, maana uzima uliokuwa hauko ndani yako umerejea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hicho usiogope kuanzia katika mwanzo mdogo. Usiogope kuanzia katika huo mwanzo mdogo. Uko mwisho wa ajabu sana Mungu ameupanga kwa ajili yako. Maana mpango wa Mungu juu yako ni kwamba maisha yaanzie padogo, lakini yaende yafikie mahali ambapo utashangaza walio wengi kupitia madhabahu ya urejesho. Bwana ana makusudi kukuleta hapa. Mungu ana makusudi kukuleta hapa. Mambo lazima yarejeshwe. Mambo lazima yarejeshwe. Maisha yaliyoyumba lazima yarudi kwenye mafanikio, maana ndio mpango wa mbingu juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Afya ya mgogoro lazima iondoke. Haleluya. Haleluya. Afya iliyoliwa na madumadu na tunutu na parare lazima, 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 maana ni saa ya kunyeshewa mvua. Sema ni saa ya mvua tele. Natamani mtu mmoja aseme ni saa ya mvua tele. Simama kwa miguu yako, sema ni saa ya mvua njia yangu. Sema ni saa ya mvua njia yangu. Natamani mtu mmoja apate sauti akisema ni saa ya mvua njia yangu. Sema tena ni saa ya mvua njia yangu, ili kuchipusha tena kazi yangu, ili kuchipusha tena biashara yangu, ili kuchipusha ujana wangu, ili kuchipusha umama wangu, ili kuchipusha ubaba wangu, katika jina la Yesu. Natamani kusikia mtu mmoja akimshukuru Mungu. Natamani kusikia mtu mmoja akimshukuru Mungu. Natamani kusikia mtu mmoja akimshukuru Mungu. Natamani kusikia mtu mmoja akimshukuru Mungu na kumwambia Mungu, ni saa ya mvua tele njia yangu, ni saa ya mvua tele njia yangu. Bwana, ni saa ya mvua tele njia yangu. Sitaendelea kupiga mark time wala sita backslide. Bwana, maisha yangu hayata backslide. Bwana, biashara yangu haita backslide. Bwana, kazi yangu haitaendelea kupiga mark time, maana ni saa ya mvua tele, ni saa ya mvua tele, ni saa ya mvua tele, ili mvua hiyo ichipushe, hiyo ichipushe, ichipushe maisha yangu, ichipushe wangu, ichipushe umama wangu, ichipushe huduma yangu. Yes, ichipushe huduma yangu, ichipushe njia yangu, ichipushe tena katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, neno lako linasema utatega sikio lako na Watoto wako wanapoomba, utatega sikio lako Bwana na kusikia wana wako wanapoomba, na ujibu maombi yao, ujibu maombi yao Bwana, ujibu maombi yao Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana, asante Bwana. Amen. Mpe Bwana makofi kama unabarikiwa. Mpe Bwana makofi kama umebarikiwa.